Kwa neema na kwa nguvu zako Bwana. Ninakuomba Bwana, wakati anaposimama, wacha Bwana ukamtumie kama chombo chako, wacha ukampa maneno itokayo kwako katika jina la Yesu. Wacha Bwana ukamnenea, wacha ukamtumia kutunenea na kutupeleka kwenye viwango vingine vile ambavyo atakavyotuvuza. Baba, tusaidie kufuata katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana pia sisi ukaweza kutusaidia, ukaandaa mawazo yetu na mioyo yetu, na ili neno lako likapata nafasi. Na Roho Mchafu mwenye huwa anakuja kutawala mawazo na kuondoa mawazo katika jina la Yesu Kristo, sasa kutoka sasa hana nafasi, hana uwezo katika madhabahu haya, hana uwezo katika maisha yetu, hana uwezo katika mawazo na akili zetu, hata katika mioyo yetu. Baba, tunajiachilia kwako, nena nasi jinsi upendavyo, fanya nasi jinsi upendavyo, tunenee jinsi utakavyo, nasi tutakufuata na tutakutumikia katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajiachilia mikononi mwako, unene nasi jinsi utakavyo. Kama ni kutuonya Baba, tutakubali kuonywa, na kama ni baraka Baba ukatuachie, ukaziachilie. Nĩtwagũtĩĩa, twakwambararia na twakũnenehia ihinda rĩrĩ Ngai, nĩwe twetereire waranĩrie na ithuĩ ihinda rĩrĩ, nĩwe twetereire ũgĩtongoria ihinda rĩrĩ ndagũthaitha kwendwo-inĩ gwaku na gwaku Yesu twaona twacokia ngatho. Basi tumpigie Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele ziko wapi? Haleluya, amen. So mchungaji, karibu sana. Mungu akubariki na akutende mambo mema.
Amen.
Welcome.
Inuka tu kwa miguu yako tu dakika moja. Dakika moja tu mbele za Bwana. Mwambie asante Bwana kwa sababu ya neema yako. Unastahili kuabudiwa Bwana.
Unastahili,
Unastahili kuinuliwa Mwokozi.
unastahili.
Ni nani kama wewe?
Hakuna.
Lori kama baba shandoro. Rekapashakata. Inua mikono yako mbele za watu wa Mungu. Tafakari wema wa Bwana maishani mwako na sababu ya wewe kuja katika nyumba ya Bwana. Kuna sababu kubwa wewe kuwepo katika mahali hapa. Usichukulie kawaida, usichukulie kama ni kawaida kumwabudu Bwana na kuonekana mbele za Bwana. Muinulie Bwana mikono, mwambie Bwana nimefika. Yesu, Yesu, Yesu. Jehova Ngai munene, Ngai munene, Jehova Ngai munene, maweko maku nĩ manene. Jehova Ngai munene, oye Ngai munene, Jehova Ngai munene, maweko maku nĩ. Jehova Ngai munene, Ngai munene, Jehova Ngai munene, maweko maku. Jehova, Jehova, Jehova Ngai munene, maweko maku. Jehova Ngai kehoti, Ngai kehoti, Jehova Ngai kehoti, maweko maku. Jehova Ngai kehoti, Ngai kehoti, Jehova Ngai kehoti, maweko maku. Jehova ninauga wega, ninauga wega, Jehova ninauga wega, maweko maku. Jehova ninauga wega, ninauga wega, Jehova ninauga wega, maweko maku. Jehova Ngai we hinya, Ngai we hinya.
Asante Bwana wa majeshi, ninakuinulia utukufu na heshima. Asante kwa umbali umenitoa. Weka iwenga. Asante kwa sababu ya kanisa lako la JCM. Tumekuona miezi 7, haijakuwa rahisi. Tumekuwa tukipanda milima na kuteremka miteremko. Vile tulianza sio vile tulivyo leo. Kuna ajabu umefanya katika maisha yetu. Pokea utukufu na heshima kwa sababu umeweza. Asante kwa sababu umetenda, kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Kila mmoja sema amen. Salimia jirani yako, mwambie ubarikiwe sana. Msalimie tena, mwambie unaenda mbali katika jina la Yesu. Mwĩre nĩ ũrathiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Msalimie, mwambie vile wanakujua, historia inabadilika leo katika jina la Yesu. Yeah, haleluya. Kama uko hapo na uko hai, sema amen. Kama unampenda Yesu, sema amen.
Amen.
Nione mtu akisema shangwe na vigelegele. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele ya miezi 7. Haleluya. Sema yes. Haleluya. Ninaomba sasa wenye wako kule nyuma wakaribia hapo mbele, kwa sababu leo mambo ni moto. Haleluya. Salimia jirani kumwambia mambo ni moto. Ingira haha ũguo nyina hana mũrigani na mamu witũ haha. Nĩguo acio nao maingĩre hau. Ingieni hapo mbele, ingieni hiyo viti ya mbele yote. Nataka kuona watu mbele tukaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Sitaki kuona mtu nyuma kwa sababu ni vyema kuwa kitu kimoja katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana ni agocwo. Kuna wimbo napenda ya Bwana, mtu anaitwa Paul Mwai, inasema Nindagotea ndakwamba. Ni Paul Mwai ama anaitwa nani? Simon Kasha. Simon Kasha. Ah ah. Nindagotea ndakwambararia nĩwambararĩtio igũrũ mũno, nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya makwa Ndĩmarũmĩrĩre. Mwathani agocwo. Ũndũ ũmwe njũĩ, we Ngai wakwa wĩ mũrũi mbara ya kũgegania, nĩũhotanĩire mbara ĩno yakwa, nĩndagũtĩĩa nĩ ũrĩ hinya. Tuge ithuothe, nĩndagũtĩĩa ndakwambararia, nĩwambararĩtio igũrũ mũno. Mariganĩrwo. Haleluya. Hiyo Sunday lazima tutaimba. Amen. Anaitwa Simon Ngacha, utaniangalia kwa YouTube. Hiyo wimbo Nindagũtĩĩa. Sunday tutaperform vizuri na tutabarikiwa. Amen. Naomba usalimie jirani tena, mwambie karibu katika neno la Bwana. Msalimie vizuri kanisa, mwambie karibu na unaenda mbali. Haleluya. Najua unasakana mtu ambaye ni mchawi kwa maisha yako. Hakutakii mazuri. Hebu muangalie kama anasema hivi. Na ukiona kama kuna sura nyingine, nakupatia ruhusa ya kuhama hapo. Uende hapo pengine. Haleluya. Unakaa kana mchawi na hujui. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema tuwe watu wa maono. Haleluya. Tuwe watu wa kujua ya kwamba huu ni muda gani, ni nyakati gani, na wakati ambapo Mungu, huu muda Mungu anataka nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mchana wa leo niko na shukurani kwa sababu ya mahali ambapo Bwana ametutoa na mahali Mungu ametufikisha kama kanisa la JCM. Haleluya. Na media wetu naomba usimame kwa sababu ni vizuri uchukue kitu vizuri. Leo inaenda pale headquarter. Amen. Kwa hivyo ninawakaribisha nyote wale wako YouTube, wa online. Bwana Yesu awabariki sana kwa sababu kwa uhakika mmekuwa wa baraka kwetu wakati mnapofuatilia ujumbe ambazo tunaendelea kuzihubiri hapa katika kanisa letu la Orokegerai JCM. Haleluya. Kwa hivyo tupigeni watu wa online makofi mazuri. Haleluya. Basi na wewe jipigie makofi mazuri kwa sababu umefika. Jina la Bwana litukuzwe. Sitaki kula muda mkubwa, nataka tutembee kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongea hivyo ndio mtafsiri wangu awe amesimama ili tuwaletee neno la Bwana, kwa sababu baada ya hii tutakuwa na ibada pale katika kanisa la Maombolezo pale masaa ya saa 10 mpaka saa 11. Amen. Tutaenda kuwatia moyo kwa sababu ni vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni vyema kushiriki pamoja na wale ambao wanalia kama vile maandiko inavyotuelezea. Amen.
Amen.
Ni vyema kuandamana pamoja na wao na kwenda kuwapatia mabega walie. Amen.
Amen.
Kwa sababu hata na wewe siku yako utahitaji mtu. Mwathani agocwo.
Amen.
Ona ile andũ abatara mũndũ. Mwathani agocwo.
Abatara.
Na ikifika mahali iwe yaani wameenda wote, utafanya nini? Ikifika mahali iwe hauna mtu wa kukuwekelea bega, utafanya nini? Si utalia peke yako? Kwa hivyo ni utaanguka chini kama mtu anaitwa nani? Kuna mtu alianguka chini baada ya kujinyonga, anaitwa nani huyu mtumishi wa Bwana? Judas. Amen.
Amen.
So nataka kuleta neno la Bwana kwa haraka sana.
Yes.
Na ujumbe wa leo niko na maandiko zaidi ya 20. Haleluya.
Na ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna maandĩko makĩria ma 20.
Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa kwa pamoja.
Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo ho hamwe.
Kwa hivyo wewe unaandika sasa, pata nafasi ya kujipanga.
Koguo we ũrandĩka wambĩrĩrie gwĩbanga.
Na wale wa online na wale wako mbali, wako manyumbani, endelea kuangalia hiyo Biblia yako.
Na arĩa me kũraihu wenderee kũrora Bible yaku.
Ni kwa sababu leo tunaenda marathon.
Nĩ tondũ ũmũthĩ tũrathiĩ ihenya.
Siku ya leo katika kanisa letu la JCM,
Mũthenya wa ũmũthĩ kanitha witũ wa JCM,
tuko na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho,
kwa sababu kuna mambo Mungu amekuwa akitufanyia,
nĩ tondũ nĩ harĩ maũndũ Ngai atwĩkĩire,
hata mengine inafanyika sirini.
ona mangĩ marĩa mekĩkagĩra thiri.
Jina la Bwana yetu litukuzwe.
Amen.
Na kwa hivyo siku ya leo kuna mambo ambayo Bwana amefanya maishani mwako.
Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai ekĩte maica-inĩ maku.
Wakati nilipokuwa nikitafakari neno la Bwana,
Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai,
wakati nilipokuwa nikijiandaa kuja kwa madhabahu,
hĩndĩ ĩrĩa ndĩreharagĩria gũka kĩgongona-inĩ,
kuanzia siku ya Monday Mungu amekuwa akininenea kwa njia kubwa.
Kuma Monday Ngai anjarĩirie na njĩra nene,
Amepanua mawazo yangu zaidi.
Nĩ aramĩtie meciria makwa na njĩra nene.
Wakati mwingine Mungu anataka uache ujinga
Na hĩndĩ ĩmwe Ngai endaga ũtige ũrimũ
na ili uelekee katika njia zake
nĩgetha wĩtware njĩra-inĩ ciake na nginya gwetha wendi wake.
na pia kutafuta mapenzi yake. Kwa hivyo kuanzia siku ya Jumatatu, si kusema sijapatana na changamoto, nimepatana na changamoto, lakini nikamwambia Mungu siku ya Jumapili, maana tayari katika kanisa la JCM tumemaliza miezi 7 na Mungu umekuwa upande wetu, lazima tukuabudu, lazima tukuinue, lazima tulete sadaka ya shukurani mbele zako kwa yale madogo umetufanyia.
Koguo kuma mũthenya wa Jumatatu ti kuga ndiacemanĩtie na irĩma, na nĩnjemanĩtie na mathĩna, no ndĩrera Ngai mũthenya wa Kiumia, nĩ tondũ tayarĩ kanitha witũ wa JCM nĩ tũranina mĩeri 7 na Ngai nĩakoretwo mwena witũ, no nginya tũkuambararie, no nginya tũkuambararie, no nginya tũrehe sadaka cia magongona nĩ ũndũ wa marĩa manini ũtwĩkĩire.
Yeah, haleluya.
Amen.
Na nikasema nitashiriki pamoja na kanisa
Na ndĩauga tũgatungata hamwe na kanitha
kwa sababu sisi ni moyo wa Mungu, sisi ni hekalu la Bwana, tunaandamana na pamoja na sauti ya Bwana.
nĩ tondũ ithuĩ twĩ ngoro ya Ngai, ithuĩ twĩ kĩgongona kĩa Ngai, na tũtwaranaga hamwe na thauti ya Ngai.
Kwa hivyo nasema tukae chonjo.
Koguo no nginya tũikare twĩharĩirie.
Salimia jirani kumwambie kaa chonjo.
Ikara wĩharĩirie.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu katikati yetu kunazaliwa watoto,
Nĩ tondũ gatagatĩ witũ nĩ gũgũciarwo ciana, anabii na atũmwo
manabii na mitume lazima watazaliwa ndani yetu.
no nginya megũciarwo thĩinĩ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu watakayeongea kama sisi, watu watakayeona maono kama sisi, watu watakayefanya mambo zaidi ya sisi.
Andũ arĩa mekwaria ta ithuĩ, andũ arĩa mekuona cioneki ta ithuĩ, andũ arĩa megũtungata makĩria maitũ.
Hiyo ndio kanisa tunaenda kuzaa baada ya kumshukuru Bwana.
Ĩyo nĩyo kanitha ĩrĩa tũrathiĩ gũciara thutha wa gũciara Ngai.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kuciara gucokia ngatho we mũndũ wa Ngai ndũngĩciara Ngai.
Gũtunga gũcokia Ngai ngatho. Amen. Maciaro ma.
Oh.
Amen.
Bwana agocwo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Number 1,
Ũndũ wa mbere,
hali ya kumshukuru Mungu
ũndũ-inĩ ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho
ni tabia ya mtoto aliyezaliwa na Mungu.
nĩ mũtugo wa mũndũ ũcio mũciare nĩ Ngai.
Andika hapo.
Andĩka hau, mũndũ ũrĩa mũciare nĩ Ngai mũtugo wake nĩ gũcokagia ngatho.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tabia ya mtu aliyezaliwa na Mungu
Mũtugo wa mũndũ ũcio mũciare nĩ Ngai
ambaye ameonekana na ni matokeo ya Mungu.
ũrĩa ũciarĩtwo na maumĩrĩra make nĩ ma Ngai.
Kitu ya kwanza ni kushukuru.
Ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho.
Huyo mtu ni mtu wa shukurani.
Mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa ngatho.
Hiyo kanisa ni kanisa ya shukurani.
Ona kanitha ũcio nĩ kanitha wa ngatho,
Kwa sababu ukiangalia hata wewe ule mtu unafanyia mambo mazuri anasema asante.
nĩ tondũ warora ona mũndũ ũcio gwĩkagĩra maũndũ mega nĩ ũmwĩraga nĩ wega,
Unasikia ndani yako kumfanyia na zaidi.
ona ũkaigua thĩinĩ waku kũmwĩkĩra makĩria,
Na hata mahali uko unajua yule mtu ni mtu wa shukurani.
ona we harĩa ũrĩ ũkamenya mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ wa ngatho.
Na wale ambao wanafanyia mambo mazuri na watu
Na andũ arĩa mekagĩrwo maũndũ mega nĩ andũ
na hawana shukurani, huyo mtu hawezi ukaenda ukamfanyia jambo lingine mzuri,
na matikoragwo na ngatho, mũndũ ũcio ndũhotaga gũthiĩ kũmwĩkĩra ũndũ ũngĩ,
kwa sababu unasema huyu mtu ana shukurani.
nĩ tondũ uga mũndũ ũcio na ndarĩ ngatho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
The same katika ulimwengu wa kiroho, tumezaliwa na Mungu kupitia damu ya Yesu.
Ũndũ ũcio no ũmwe ũthamaki-inĩ wa kĩroho rĩ, tũciarĩtwo nĩ Ngai thutha kũhĩtũkĩra thakame ya Jesũ.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema kitabu cha John 3:16,
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ibuku-inĩ rĩa John 3 mweri wa 6,
kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ Ngai akĩenda kĩrĩndĩ nginya akĩruta mwana wake wa mũmwe,
ili yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia ndakanangwo, no nĩgetha akagĩa na muoyo wa tene na tene.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye alikuwa wa kwanza kupeana.
Koguo nĩ tũrona Ngai Nĩwe warĩ wa mbere kũheana.
Akapeana mtoto wake.
Akĩamba akĩheana mwana wake.
kwa sababu alitupenda sisi.
Nĩ tondũ nĩ atwendire ithuĩ.
Kwa hivyo alitaka tuzaliwe kupitia damu ya mwanawe.
Koguo nĩ endire tũciarwo Thakame-inĩ ya Jesu Kristo.
Na kwa hivyo neno linasema ya kwamba wakati Yesu alipokuja duniani,
nĩguo Kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire gũkũ thĩ,
maandiko inasema pokea ni nyumba ya Israeli, lakini walimkataa, walimkataa, walimkana, walikataa mambo yake, hawakupenda unabii, hawakupenda hiyo mambo ifanyike katika kizazi chao,
arĩa mabangĩtwo kwamũkĩra na nyũmba ya Isiraeli, no nĩ mamũregire, nĩ mamũregire, na makĩmũkana, na makĩrega maũndũ make, matiendire ũnabii, matiendire maũndũ macio mekĩke mekĩke rũciaro-inĩ rwao,
lakini kuna vile walikuwa wanaamini,
no nĩ harĩ ũrĩa metĩkĩtie.
Lakini Mungu hakuji vile unafikiria.
No Ngai ndokaga ũrĩa we
Maandiko inasema ya kwamba wale waliompokea ni mataifa.
Kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩa mamwamũkĩrire Nĩ mabũrũri.
Haleluya.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba ya kwamba naye mataifa haya hayo
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga na kiugo kĩa Ngai kiuga mabũrũri macio
akawafanya kuwa watoto wa Mungu,
magĩtuĩka akĩmatua ciana cia Ngai,
akafanya wazaliwe kwa damu yake, wakawa wana wa Mungu kwa njia ya kumpokea kwa shukrani.
agĩtũma maciarwo na thakame ĩyo yake, magĩtuĩka ciana cia Ngai Nĩ ũndũ wa kũmwamũkĩra na ngatho.
Hello.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Are you together?
Amen. We are together.
Twĩ hamwe?
Yes.
Unakuwa mtoto anazigiza mama macho, mtoto. Ni upako. Unachukua mpaka macho. Piga Yesu makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo,
Koguo
tabia ya mtu wa Mungu,
mũtugo wa mũndũ wa Ngai,
mtu aliye na Mungu ndani yake, ndani yake kunakuwa na shukrani.
mũndũ ũcio wĩna Ngai thĩinĩ wake, Thĩinĩ wake nĩ kũgĩaga na ngatho.
Kitabu cha Psalms
Ibuku rĩa Thaburi
22
Thaburi 22
verse 3.
Thaburi 22 kwambĩrĩria.
Psalms 22 verse 3.
Thaburi 22 kwambĩrĩria.
Daudi anasemaje?
Daudi arauga atĩa?
Psalms 22 verse 3.
Thaburi nĩ 22 kwambĩrĩria 3.
Ehe.
Daudi anasema hivi.
Anasemaje?
Hata hivyo,
hata hivyo,
wewe ni mtakatifu,
wewe Bwana ni mtakatifu,
wewe watawala na kusifika na Waisraeli.
Ehe.
Wewe watawala na kusifika Waisraeli, wazee wetu walikutegemea nawe ukawaokoa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi anakumbuka matendo ya Bwana.
Daudi araririkana ciĩko cia Ngai,
vile Bwana aliandamana pamoja na baba zake,
ũrĩa Ngai atwarania hamwe na baba maithe mao mĩaka ĩyo.
miaka ile, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema ya kwamba ee Bwana, uliandamana pamoja na baba zetu,
akauga ewe Ngai, nĩ watwarania hamwe na maithe maitũ,
hata kana kwamba hawakukujua vyema,
onakorwo matiakũmenyire wega, nĩ wamatũririe,
uliwaweka tu, kwa sababu mbegu yangu, ulihifadhi ndani yao,
nĩ tondũ mbegũ yakwa rĩ, wamĩigĩte thĩinĩ wao.
Oh.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unafaa kuangalia
Koguo nĩ ũbatiĩ kũrora
na kushukuru Mungu kwa mzazi alikuzaa,
na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũciari ũrĩa ũgũciarire,
na kwa mtu yoyote ambaye mbegu yako imepitia mpaka ukawa siku ya leo.
Na mbegũ yothe ĩrĩa ĩgũtuĩte kĩrĩa ũrĩ.
Huyo mtu aliaminika na wewe, huyo mtu alikubeba, hakukutoa, Hakukuchapia, hakukutoa, alikutunza, hakukutupa, alikuangalia.
Mũndũ ũcio nĩ ehokekire nawe, mũndũ ũcio nĩ agũkuire, Na amen. Ndakũrutire, na nĩ gũkũrera akũrerire Ndagũteire no nĩ gũkũrora akũrora.
Kwa hivyo kitu ya kwanza, pia unafaa kushukuru kwa sababu ya wale walikuzaa na kuona ya kwamba hawakukutupa.
Koguo ũndũ wa mbere, koguo ũbatiĩ gũcokeria nĩ ũndũ wa arĩa magũciarĩte, Na ũkona wega matiagũteire.
Hello.
Amen.
Kanisa.
Kanisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nĩ ũrabatara gũcokeria mama wanyu ngatho.
Unafaa kurudishia wazazi wako shukrani.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ wega ona tokorwo arĩa aciari ao me muoyo.
Ni vizuri wale wazazi wao wako uhai.
Ũkoyaga kanya, ũkoyaga cukari na gũthiĩ kũrora mũciari waku.
Unachukua hatua, unachukua sukari na kamzigo kidogo, unaenda
Kũrĩa sadaka kanitha-inĩ na mamu wanyu nĩ kũrarĩra arararĩra.
Si kupeleka pesa kanisani na mama yako analala njaa.
Mwathani Jesu arogocwo.
Amen.
Ti kũruta kamweretho na mamu wanyu kũrĩa mũgĩcagi na cukari.
Si kwenda kutoa mahali ya wengine na
No wage kĩrathimo kĩa Ngai.
Unaweza kosa baraka za Mungu kwa sababu ya huyo mzazi ambaye amelala njaa.
Nĩ tondũ mũciari ũcio nĩ ararĩra. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo.
Amen.
Maandĩko marauga atĩ mũciari nĩ Ngai witũ ya kerĩ.
Maandiko yanatuambia mzazi ni Mungu wetu wa pili.
Na no nginya tũmahe gĩtĩo kĩao.
Na ni lazima tuwapee heshima yao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtingĩhota gũtĩĩa Ngai ũrĩa tũtarona
Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hatuwezi kumtii Mungu mwenye hatuoni na tumtolee sadaka zetu na vitu zetu za thamani,
na tũmũrutĩre sadaka citũ na indo citũ cia goro na aciari aitũ nĩ tũnyũmba tũragwa.
Naye wazazi wetu nyumba zinaanguka.
Harĩa akomaga ti handũ hega.
Kwenye analala sio mahali mzuri.
Hello.
Amen.
Karĩa kaũndũ karaingĩra thĩinĩ wa hakiri ciaku. Mwathani agocwo.
Amen.
Gũtiramakania ũrĩa mũciari ũcio ahana.
Haijalishi vile yule mzazi alivyo, Huyo ndio mzazi wako.
Nĩwe mũciari waku. Mwathani agocwo.
Amen.
O ũrĩa ahana.
Vile alivyo.
Angĩkorwo nĩ mũirũ, nĩ mũciari waku.
Kama ni mweusi, Ni mzazi wako.
Angĩkorwo nĩ mwerũ, nĩ mũciari waku.
Kama ni mweupe kama mimi, Ni mzazi wako.
Mũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmũiganie.
Mpe heshima iliyo yake,
Gĩtĩo kĩrĩa arabatara nĩkĩo.
Heshima ambayo anayohitaji kutoka kwako,
Tondũ nawe mũthenya ũmwe nĩ ũkarĩra.
Kwa sababu hata wewe siku moja Hata wewe siku moja Utarudi ushago,
Nĩ ũgakũra. Nĩ ũgacoka gĩcagi. Ũkĩenda ciana ciaku ciũke cikũrore.
Utakuwa ukitamani watoto wako wakuje wakuangalie.
Koguo no nginya tũgĩe na ngatho kũrĩ aciari acio matũciarĩte kĩmwĩrĩ.
Kwa hivyo ni lazima tuwe na shukrani kwa wazazi wale, Wazazi ambao wametuzaa kimwili.
Halo.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Namba 2, no nginya ũkorwo na gĩtĩo
Ũndũ wa kerĩ, ni lazima ukuwe na heshima
na kũrora mũciari waku ũrĩa ũciarĩte kĩroho.
na kuangalia mzazi wako Mwenye amekuzaa kiroho.
Halo.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Gũtiramakania ũmĩte Hindi kana Gathoreki.
Haijalishi ametoka India ama Catholic.
Gũtirĩ hĩndĩ tũgĩkinya tũgarũre maandĩko.
Hakuna vile inaweza fika tubadilishe maandiko.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ndungata ĩyo ngĩakwambararĩirie,
Hiyo mtumishi mwenye Mungu amekuinulia, hiyo mtumishi mwenye Mungu amekupa, Amesimama kwa nafasi ya Mungu.
ndungata ĩyo ngĩakũnengerete, arũgamĩte ithenya rĩa Ngai. Koguo no nginya muhe gĩtĩo gĩake.
Kwa hivyo ni lazima umpe heshima iliyo yake.
Mwathani Jesu arogocwo.
Amen.
Ũngĩthoma ibuku rĩa Wagalatia
Ukisoma kitabu cha Wagalatia 6
6 7 na 8.
Wagalatia
6 7 na 8.
Wagalatia ni 6 7 na 8.
Maandĩko ma Ngai marauga atĩa? Tondũ nĩ wega kwĩruta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Andika hiyo kwa sababu itakusaidia.
Wagalatia 6
7 and 8.
Wagalatia ngapi?
6.
Kwa nini yangu haina 6?
Wagalatia 6. Hakuna Wagalatia 6. Ũrĩa ũmenyerere mũno.
Wacha nitafute zingine.
Wagalatia 6 inasemaje yako? Mwenye amepata?
Wagalatia.
6 7 na 8. Wanafunzi, mwanafunzi si mwanafunzi. Mwanafunzi. Naona kama amepata sasa imeokoka hii. Wacha some hii.
Haya.
Inasemaje yako?
Kwa hivyo kuna zingine hazijafika. Haleluya.
Eh.
Msidanganyike.
Msidanganyike.
Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
ndicho atakapovuna.
Ndicho atakachovuna.
Oh God.
Haya, hapo 8.
Nikipanda kidogo.
Ehe.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
katika mwili wake atavuna udhaifu,
katika mwili wake atavuna Uharibifu.
uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho,
Bali yeye apandaye kwa Roho,
katika Roho atavuna uzima wa milele.
Kuna mahali nataka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna verse ambayo unahitaji. Kuna verse 6. Hapo ndio nilikuwa nataka.
Verse
Verse 6.
Mwanafunzi na mshiriki
Mwanafunzi
na amshirikishe
na amshirikishe
mkufunzi wake katika mema yote.
Mkufunzi wake katika mema Haleluya.
yote. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hivyo unafaa kuangalia
Ũũ nĩguo ũbatiĩ kũrora.
Baba yako wa kiroho,
Baba waku wa kĩroho rĩ,
yule ambaye alikulea, yule ambaye alikufanya vile ulivyo leo,
ũrĩa wakũrerire, ũcio ũgũtuĩte ũguo ũhana ũmũthĩ rĩ,
akakufanya ujuane na Mungu,
ũcio ũgũtũmĩte ũtũmenyane na Ngai rĩ,
pia unafaa kumwangalia.
Ona nĩ ũbatiĩ kũmũrora.
Neno linasema ya kwamba mwanafunzi yeyote
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga mwana mũrutwo wothe rĩ,
amshirikishe mkufunzi wake,
nĩ anyitanĩre hamwe na
wake, mũrutani wake, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mega mothe,
mũrutani wake harĩ maũndũ-inĩ make, kwa mambo yake yote Yote mazuri.
mothe. Angĩkorwo nĩ ngũkũ ĩna ũrehere mũhunjia waku.
Kama ni kuku mletee mchungaji.
Okorwo nĩ itumbĩ mũrehere.
Kama ni mayai mletee.
Karia karĩa ũnyuaga mũrehere.
Kama maziwa yenye huwa unakunywa mletee.
Tondũ maũndũ macio mothe nĩ kũhingia maandĩko ma Ngai.
Kwa sababu yale mambo yote Ni kutimiza maandiko ya Mungu.
That is giving.
Ũndũ ũcio wa gũcokia
Roho ya shukurani
roho ũcio wa gũcokia ngatho
iko na matunda.
Nĩ ũrĩ maciaro.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na usipashukuru kwa kidogo,
No macokerie ngatho na tũnini,
hata mingi hautashukuru.
Ũngĩaga gũcokia ngatho na tũnini ona nyingĩ.
Kwa mfano Yesu mwenyewe,
Nĩ tondũ mũhiano wa Jesu we mwene,
kitabu cha ni Marko, Luka, I think ni Mathayo, Matthew,
Ibuku-inĩ rĩa Mathayo,
Matthew chapter 15 verse 30, 33.
Mathayo.
Matthew chapter 15 33.
Mathayo 15
33, yes.
33.
Ehe.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia,
mnayo mikate mingapi?
Mnayo mikate mingapi?
Akasema saba na visamaki vichache.
Wanafunzi wakasema ni mikate saba na visamaki Vichache.
vichache.
Ehe.
35.
Down.
Akawaagiza mkutano waketi chini.
Akawaagiza Akawaagiza mkutano wote waketi Ehe.
chini. Akaitwaa ile mikate saba na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, na wanafunzi wake wakawapa mkutano.
Ehe. Ehe.
Mkutano.
Alafu hapo chini anasemaje?
37. Wakala wote wakashiba,
Wakala wote wakashiba,
wakayaokota masajo ya vipande vya mikate
wakaokota mabaki ya mikate, yale ile vikapu ya mikate,
Makada saba makada saba yamejaa.
Makada saba yakiwa yamejaa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo neno la kushukuru,
Koguo kiugo gĩkĩ gĩa gũcokia ngatho,
maoni ya mwanafunzi, yani maoni.
Niko Amen.
Hello? Mna understand?
Mũraelewa hiyo wega?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Woni wa arutwo,
Maoni ya wanafunzi,
ile walikuwa wanatukuja kwa Yesu wakitazamia,
andũ ũrĩa moka kũrĩ Jesu macũthĩrĩirie,
walimwambia kwamba wanafunzi hao ni wengi,
mamwĩrire atĩ andũ aya nĩ aingĩ,
na mikutano ni watu ni wengi, na wako na njaa, wataenda kutafuta chakula wapi?
na ona mũcemanio-inĩ ũyũ andũ nĩ na nĩ ahũtu, Megũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa.
Yesu akawauliza, mko na nini?
Jesu akĩmoria nĩ kĩĩ?
Wakasema ni mikate tu, mikate mitano na samaki wawili.
Na makiuga no mĩgate ĩrĩa Na thamaki igĩrĩ.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema leteni.
Jesu akĩmera rehei.
Kile Yesu alifanya, hakuomba Mungu iongezeke.
Ũndũ ũrĩa Jesu ekire, Ndahoire Ngai ciongerereke.
Soma maandiko vizuri.
Ũngĩthoma kiugo kiugo kĩa Ngai kiuga
Neno linasema ya kwamba Yesu alishika mikate na samaki akashukuru.
Jesu oire mĩgate na thamaki Agĩcokia ngatho.
Hello.
Amen.
No nginya understand.
Ni lazima uelewe.
Wakati mwingine si kuomba, wakati mwingine kumshukuru.
Mahinda-inĩ mamwe ti kũhoya, Hĩndĩ ĩmwe nĩ gũcokeria
Cokeria Ngai ngatho nĩ kĩu kĩnini wĩna.
Ni kurudishia Mungu shukrani kwa kidogo ulicho nacho.
Tondũ we nĩekuongerera.
Ni kwa sababu yeye ataongezea,
We nĩegwĩka maũndũ ma magegania.
Yeye atatenda mambo ya ajabu.
Kwa sababu katikati ya shukurani
Nĩ tondũ gatagatĩ ka ngatho
kuna vitu, kuna miujiza inafanyika.
Nĩ kũrĩ na ciama na morirũ ciĩkĩkaga.
Aliposhukuru mikate ikaongezeka,
Acokirie ngatho mĩgate ĩkĩongerereka, thamaki ikĩongerereka,
samaki wakaongezeka, akawapa wanafunzi walishe mikutano yote.
akĩcihe arutwo Nĩgetha mahe kĩũngano gĩothe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mikate haikuisha.
Na mĩgate
Maandiko inasema wanawake na watoto Hesabiwa.
Na kiugo kĩa Ngai kiuga atumia na ciana matiatarĩtwo,
Lakini wanaume peke yake walikuwa 5,000.
no arũme aika twarĩ 5,000.
Haleluya.
Amen.
Tabia ya mtu wa kushukuru
Mĩtugo ya andũ mũndũ ũcio wa gũcokia ngatho
huwa anatembea na miujiza.
atwara athiaga na ciama.
Mwathani agocwo.
Amen.
Kushukuru kuna miujiza. Kwa hivyo shukuru kwa baba yako wa kiroho, shukuru kwa mzazi wako.
Gũcokia ngatho nĩ kũrĩ ciama. Koguo cokia ngatho kũrĩ baba waku wa kĩroho, ũcokie ngatho kũrĩ mũciari waku.
Tengeneza kama mkutano kadogo, tuambie tukupeleke.
Ũreka mũcemanio kanini ũtwĩre,
Twende tukuambie mamu asante kwa kunizaa, asante kwa kunilea.
ũthiĩ wĩre mamu wanyu nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjĩra, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũndera.
Uone kama milango haitafunguka.
Wone kana mĩrango ndĩkũhingũka.
Wengine wenu hapa milango imekataa kufunguka kwa sababu pale nyumbani ni kubaya.
Andũ aingĩ amwe gũkũ mĩrango ĩregete kũhingũka nĩ tondũ kũrĩa mũciĩ nĩ kũũru.
Ona thimũ ndũhũraga, ona ndĩra kũmenya acio maikarĩte atĩa.
Hata simu haupigagi, hata utakai kujua vile wanakaa.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ndũtũmaga cukari.
Hata utumagi sukari.
Rĩu e harĩa akanjia kũririkana
Sasa akiwa pale anaanza kukumbuka mtoto wangu kwani anafanya nini?
mwana wakwa kanĩkĩ areka, ndaumire ona gũciara.
Nilitoka tu na kuzaa na nĩoĩ kĩrĩro kĩa mũciari nĩ gĩkinyagĩra Ngai.
Na unajua machozi ya mama huwa inafikia Mungu. So akilia akikuelekeza wewe,
Koguo arĩra gũcũthĩrĩirie, ũgakora biacara nĩ yathira,
unakuta biashara inaisha, unachukua loan ya huo na huwezi kulipa
ũkoya rũni na ndũngĩhota kũrĩha
kwa sababu nyumbani mambo ni mabaya.
nĩ tondũ mũciĩ maũndũ ti mega.
Salimia jirani kumwambia enda utengeneze nyumbani
Ũmũthĩ ũthondeke mũciĩ ũnyite nĩ kwa.
katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen. Yes.
Kuna njia tatu ya kumshukuru Mungu,
Nĩ kũrĩ njĩra ithatũ cia gũcokeria Ngai ngatho,
na njia hizi ambazo tukisoma katika maandiko
na njĩra ici tũngĩcithoma kiugo-inĩ kĩa Ngai
ilifanya ishara na miujiza.
nĩ ciatũmire ciama na morirũ ciĩkĩke.
Acts tatu.
Nĩ nyingĩ no ndĩrenda tũthome o ithatũ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Njia ya kwanza ni njia ya kumsifu Mungu kwa wepesi.
Njĩra ĩyo ya mbere nĩ njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho kana kũinĩra Ngai na ũhũthũ,
Yaani kũinĩra Ngai ũtarĩ na ngoro nditũ,
yaani kuimbia Mungu na moyo mwepesi.
kũinĩra Ngai ũtarĩ na kĩgiria,
Kuimbia Mungu bila kuzuilika,
kũinĩra Ngai ũtarĩ kĩndũ wĩtigĩirie.
kuimbia Mungu bila kubakisha chochote,
Tondũ wainĩra Ngai nyĩmbo cia ngatho rĩ,
kwa sababu wakati unaimbia Mungu nyimbo za shukrani huwa inaonyesha ya kwamba
kuonanagia atĩrĩrĩ, atĩ hena ũndũ Ngai ĩkĩte na ngoro yaku nĩĩkenete.
kwamba kuna jambo ambalo Mungu amefanya na roho yako imefurahi.
Koguo rĩ, thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ wĩna ngatho rĩ,
Kwa hivyo ndani ya moyo wa mtu mwenye na shukrani, hata Mungu akiwa amekutendea jambo kidogo, unaanza kusikia ndani yako ukiimba.
ona Ngai agwĩkire kaũndũ kanini rĩ, wanjagia kũigua thĩinĩ waku ũkĩina, yu mwema, yu mwema Yesu, huyu mwema. Unakuta mama pale nyumbani, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, maana ametenda.
Yes.
Moyo wa shukrani.
Ngoro ya gũcokia ngatho.
To nginya ngorwo atĩ na pastor,
Si lazima tu akuwe na mchungaji, si lazima uite mkutano, Ni wewe na Mungu.
to nginya wĩte mũcemanio, nĩwe na Ngai. Ũgoce Ngai ngoro-inĩ yaku.
Wewe ndio unabadilika kwa moyo wako.
Mũndũ wa ngatho nĩ akoragwo na rwĩmbo rwa ngatho thĩinĩ.
Mtu wa shukrani anakuwa na wimbo wa shukrani ndani yake.
Mwathani Yesu agocwo.
Amen.
Anjagia kũina nyĩmbo cina ufunuo.
Wala anaanza kuimba wimbo ya zenye zinafunua.
Haleluya.
Amen.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Shukrani.
Mwathani agocwo.
Amen. Na nĩ andũ materĩga gũcokia.
Wewe magego mothe,
Wewe una meno yote,
we ciĩga ciaku cia mwĩrĩ ciĩ sawa, viungo vyako
vya mwili vyote ziko sawa,
lakini hauna shukrani mbele za Mungu.
No ndũrĩ na ngatho mbere ya Ngai.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani.
Ngai nĩendete ngoro ĩyo ya gũcokia ngatho
Katika njia ya kusifu.
Na njĩra ĩyo ya kũina.
In fact, to nginya ũrĩre. In fact, wakati Mungu amekupigania unaliaga.
Ngai akũhũra
Maithori marĩa mangiuma nĩ ma gĩkeno.
Maithori una machozi yenye
Unalia machozi ya furaha.
Maithori ma gĩkeno.
Haleluya.
Amen.
Ngai ndĩracindire roto. Ngai, Ngai, Ngai. Yaani wĩtaga Ngai ta 10 rita rĩmwe.
Unaita Mungu kama 10 mara moja.
Haleluya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Mũndũ wa ngatho.
Mtu wa shukrani.
Na mũndũ ũcio ndũngĩrigwo nĩwe.
Na huyo mtu
Ndũngĩrigwo nĩwe. Ndiakuona wega.
Amen.
Ndũngĩrigwo nĩwe.
Hauwezi shindwa kujua kwa sababu huyo mtu wa shukrani.
Tondũ mũndũ wa ngatho. Nginya mũkinyũkĩrie ũkĩra mũndũ ũcio nĩ mũrathime.
Mpaka akitembea naona amekaa amebarikiwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nginya akĩaria nĩũigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũrathime.
Mpaka akiongea unasikia huyo mtu amebarikiwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tondũ nĩ mũndũ wa
Ni mtu wa shukrani.
Ngoro ya ngatho nĩ ĩhutagia Ngai.
Roho ya shukrani huwa inamugusa Mungu.
Ngoro ya ngatho ndĩriganagĩra matũ-inĩ ma Ngai.
Roho ya shukrani huwa haisahauliki kwa maisha.
Mũgambo ũcio Ngai nĩawũiguaga.
Hiyo sauti Mungu anaisikia.
Akanitha nĩtũtuĩkei andũ a gũcokeria Ngai ngatho.
Wacha kanisa tukue watu wa kumshukuru Mungu.
Kĩrĩa kĩnini kĩrĩa tũheete tũcokie ngatho.
Kila kidogo Mungu ametupa turudishe shukrani.
Angĩkorwo Ngai nĩakũhete mwana, cokia ngatho.
Kama Mungu amekupa mtoto, rudisha shukrani.
Angĩkorwo aciari, cokia ngatho.
Atakupa wazazi, rudisha.
Tigaga gũkaga mbere ya Ngai o mũthenya na mang'ũrĩ.
Awache kukuja kwa Mungu kila Mungu na matatizo.
Nginya ũkahota ũtarĩ na mbere ya Ngai.
Baba kwa Mungu na ibada.
Toragucio.
Unakaa kama mtu mwenye anavurugwa.
Baba, nimekuja mbele.
Ngai nĩnjũkĩte mbere.
No, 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 no.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watoto watakayezaliwa JCM
Andũ arĩa megũciarwo JCM
watajua kwenda kwa Mungu kwa shukurani kwa wepesi.
mekũmenya gũthiĩ kwa na njĩra hũthũ kwa Ngai.
Anga yao ya kushukuru itakuwa ngumu.
Anga yao ya gũthiĩ kwa gũcokia ngatho
Tondũ ngoro yao nĩyendete Ngai.
kwa sababu roho yao inapenda Mungu.
Ngoro yako ĩrĩ connected na Ngai.
Roho yako iko connected na Mungu.
Ndũngĩigua hinya kũrehe kabati yaku nĩ ũkĩũrathima mũndũ kanitha-inĩ.
Huwezi sikia ngumu kuleta kabati yako ubariki mtu.
Ndũngĩigua kũruta mũrengeti waku mwega ũkĩũrathimane.
Huwezi sikia vibaya kutoa blanketi yako kubariki, kwa sababu mtu wa shukrani, shukrani huwa zinatoka ndani.
Tondũ mũndũ wa ngatho, ngatho ciumaga na thĩiniĩ. Haleluya.
Amen.
Na thĩiniĩ.
Ndani.
Tegeithia ũcio mũrĩ ũrĩa wĩrĩ ũkorwo na ngatho. Hebu muulize, unakuwa na shukurani wewe?
Hebu salimia Andũ ngatho.
Kana ũhana mwĩkũĩrwo?
Ama unakaa mshukiwa.
Hello?
Kuna washukiwa kanisani?
Kuna washukiwa wa shukurani mbele za Mungu hapa?
Kũrĩ ngũĩ.
Wĩrĩgĩte umelast lini kumshukuru Mungu?
Wĩrĩgĩte rĩ gũcokeria Ngai ngatho?
Hello?
Amen.
Umelast lini?
Nĩ inyuĩ mũrori.
Sio shukurani tu. Hata ukuje tu kwa nyumba hii ya Mungu bila mtu, ukuje tu umwambie Mungu. Ithaa rĩmwe tu.
Yaani uwake asante, asante.
Ngai nĩ wega. Ngai nĩ wega. Nĩ thengiũ.
Ni asante.
Ũguo tu wĩrĩgĩte.
Hiyo hiyo tu.
Thaa ciothe nĩ kũnugunĩka.
Hadi kila wakati ni kuteta.
Kila saa wewe ni kuhesabu mabaya.
Mahinda mothe no gũtara maũru.
Kuna watu hapa kila saa wanahesabu mabaya ya watu wa kanisa.
Nĩ kũrĩ na angĩ gũkũ kanitha mbere no gũtara maũru Pastor alifanya.
Hii pastor arekire. Pastor ndaronekana.
Pastor
Ai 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 ai. Niĩ ndirĩ Ngai.
Mimi sio Mungu.
Halo?
Amen.
Mimi si Mungu.
Au ndiye
Na gũtirĩ hĩndĩ ngatuĩka Ngai.
Hata sitawahi kuwa Mungu.
Na gũtirĩ hĩndĩ ngaikara gĩtĩ kĩa Ngai.
Hata hakuna wakati nitakalia kiti kurudisha shukrani wewe na Mungu wako.
Gũcokia ngatho nĩwe na Ngai waku. Tondũ warathimwo ti nĩ niĩ ndirĩ.
Kwa sababu ukibarikiwa hapa
Ah, hiyo sio pastor wako ama mzee wa kanisa.
Au ti mũhunjia kana mũthuri.
Relationship yako na Mungu ni personal.
Relationship yaku na Ngai ni we mwene.
Hallelujah.
Amen.
Koguo wonanagia atĩ Ngai nĩagwĩkĩire.
Kwa hivyo huwa unaonyeshana ya kwamba Mungu
Nake Ngai aendelee mbere kũhingũra mĩrango.
naye Mungu anaendelea kufungua milango.
Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo.
Amen.
Njĩra ya kerĩ,
Njia ya pili,
gũcokia ngatho nĩ gũtũmaga mũndũ akũre kĩroho.
kurudisha shukrani huwa kunatuma mtu akue kiroho.
Halo.
Amen.
Gũcokia ngatho
Kurudisha shukrani
gũtũmaga mũndũ me gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ.
huwa inatuma mtu atoke kwa kiwango kimoja mpaka kingine,
Tondũ kũmenya Ngai wanjagia step 1, step 2, ũgathiĩ wambatĩte.
kwa sababu kujua Mungu huwa unaenda step ya kwanza, ya pili,
Hawazagi juu ukitarabuka,
ndũngĩambia rũgongo ũgĩikũrũka, wambagĩrĩria na kĩnini.
unaanza kidogo. Ukiona Mungu amekubariki unainua kiwango.
Wona Ngai nĩakũrathima ũkarũga to another level.
Mungu akikuinua unainua kiwango.
O Ngai akũrathima ningĩ ũgathiĩ level.
So mwaka ukiisha unakuwa juu.
Koguo mwaka ũgĩthira ũkoragwo wambararĩte.
Hauendi mbele za Mungu kama watu wengine.
Ndũthiaga mbere ya Ngai ta arĩa angĩ.
Ũthiaga tondũ nĩũramenya wĩ mũrathime.
Unaenda kwa sababu unajua
Na Ngai nĩambarĩtie kĩroho gĩaku.
na Mungu ameinua roho yako,
Maisha yako ya kiroho spiritually
maisha maku ma kĩroho ma spiritual
imekuinua mambo understanding who is God.
nĩ makwambararĩtie handũ.
Magakuonithia Ngai no.
Yanakuonyesha Mungu ni nani.
Hello?
Amen.
Hello. Shukurani.
Ngatho.
Mũndũ wa ngatho nĩ athiaga kũraihu
Mtu wa shukrani huwa anaenda mbali na huwa hazuiliki.
na ndagiririkaga. Yani anavuta, anapita mipaka.
Yani akĩraga mĩhaka,
Akifumba akafikiri Nakuru hakuna kizuizi.
Aciria gũthiĩ Naikuru ndangĩona kĩgirio,
Maanake shukurani zake huwa zinamfikia Mungu.
nĩ tondũ ngatho ciake nĩ ikinyagĩra Ngai.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Njia ya tatu.
Njĩra ya gatatũ.
Haleluya.
Amen.
Shukurani zinafanya mtu anamkaribia Mungu.
Ngatho nĩ itũmaga mũndũ akuhĩrĩrie Ngai.
Ngatho itũmaga mũndũ, ngoro ya mũndũ ĩkuhĩrĩrie Ngai.
Shukrani huwa zinatuma moyo wa mtu ukaribie Mungu.
Mwathani Yesu witũ arogocwo.
Amen.
Tuthome Wafilipi 4:6 nginya 7.
Afilipi, tũrathoma ibuku rĩa Afilipi.
4 verse 6 and 7.
Afilipi. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mtu wa shukurani huwa anamkaribia Mungu kwa wepesi.
Afilipi 4
6 na 7.
6 na 7.
Yes.
Na nitasoma. Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba,
bali kwa kila neno ni kusali na kuomba,
pamoja na kushukuru,
pamoja na kushukuru.
Haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu kama kanisa na zijulikane na Mungu, si pastor.
Amen.
Hello?
Amen.
Ni wapi imesema ijulikane na pastor?
Na ciugĩte imenyekane nĩ pastor kana nĩ John.
Mwathani agocwo.
Amen.
Haja zenyu zijulikane na nani?
Mabataro manyu mamenyekane nĩ Ngai.
Shukurani zenyu zimrudie nani?
Ona ngatho cianyu icokerere Ngai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shukurani
Ngatho
zinafanya mbingu inafunguka peke yake.
Citũmaga igũrũ rĩhingũke rĩika.
Mbingu inafunguka.
Igũrũ rĩkahingũka.
Inajibu maombi yako kwa wepesi.
Ĩgacokia mahoya maku na ũhũthũ.
Kwa sababu una moyo wa shukurani mbele za Mungu.
Nĩ tondũ wĩna ngoro ya gũcokia ngatho.
Haleluya.
Amen.
Wathesalonike 5 mstari wa 18.
Wathesalonike 5.
Nikumalizia na maliza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wathesalonike 5:18.
Thessalonians.
Thessalonians 5 verse 18.
Yes. 5 verse 18.
Na mnafaa kuwa chap chap katika kanisa.
Yes, I'm chap chap. I'm ready to read it.
Yes.
Yes.
Na mwingine alifungulie Psalms 107. Mwingine alifungulie Psalms 107. Inasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Thessalonians wa kwanza 5 mstari wa 18.
Naam.
Shukuru kwa kila jambo.
Shukuru Mungu kwa kila jambo.
Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo.
Inasema ni mapenzi ya pastor?
Hapana.
Halo?
Yes.
Ni mapenzi ya nani?
Ya Mungu katika Yesu Kristo.
Halo?
Yes.
Kanitha.
Amen.
Gucokia ngatho ndũroka gũcokeria pastor.
Kurudisha shukrani kuja kurudishia.
Ndũroka nĩguo wĩonanie.
Au kuja ili ujionyeshe.
No ũroka nĩ tondũ nĩ tabia yaku.
Lakini unakuja kwa sababu ni tabia yako.
Na ni wendi wa Ngai.
Na ni mapenzi ya Mungu.
Hiyo ni mapenzi ya Mungu.
Ũcio nĩ wendo wa Ngai.
Kuwa mtu wa shukurani.
Ũkorwo wĩ mũndũ wa ngatho.
Inasema shukuruni kwa Mungu kila wakati.
Ikĩrauga cokerie Ngai ngatho.
Haleluya.
Amen.
Shukurani zenu zijulikane na Mungu.
Ngatho cianyu imenyekane kũrĩ Ngai.
Shukurani zako acha Mungu azijue.
Ngatho ciaku reke Ngai acimenye.
Usiwe mtu wa kawaida mbele za Bwana.
Ndũgakorwo mũndũ wa kawaida mbere ya Ngai.
Kuwa mtu wa kubeba sadaka ya shukurani.
Ũkorwo mũndũ wa gũkua sadaka cia
Kuwa mtu wa kujua ya kwamba ni ibada unafanya.
Ũmenye ũkorwo mũndũ wa kũmenya nĩ ibada ũreka.
Na ibada zote ziwe na shukurani.
Na ibada ciothe ikorwo cina ngatho.
Na hapa hautakuwa mtu wa kawaida.
Na hau ndũgũkorwo wĩ mũndũ wa kawaida.
Mwathani Yesu arogocwo.
Amen.
Lazima tuende deep.
No nginya tũrikĩre makĩria.
Tondũ tuthomaga haha igũrũ tu.
Kwa sababu huwa tunasoma hapa juu juu tu.
Mtu wa shukurani gwake gũtiũmaga.
Mũndũ ũcio wa ngatho Kwake huwa hakukauki.
Mwathani agocwo.
Amen.
Gwake ndũkarora mũndũ ũracokagia ngatho mũno.
Hebu angalia mtu mwenye hurudisha shukurani sana.
Nginya mĩgũnda yake ĩtũraga ĩ mĩruru.
Mpaka mashamba yake huwa inaishi ikiwa imenyauka.
Sura yake hana ta ya mũthee handũ hakura na gũcoka thĩ.
Sura yake inakaa kama ya John, hainyauki.
Haleluya.
Amen.
No mũndũ ũtacokagia ngatho
Lakini mtu mwenye huwa harudishi shukurani
akũraga kĩũndũ kĩho
huwa anazeeka na njia ingine.
Tondũ aiyĩte nginya indo cia Ngai.
Kwa sababu ameiba mpaka vitu za
No nĩ agucĩte na indo cia Ngai ũguo.
Amen. Amekatalia na vitu za Mungu.
Haleluya.
Amen.
Agakũra kĩũndũ kĩho kĩa magegania.
Anazeeka kiajabu hivi, yeah. Anakaa.
Hebu salimia jirani mwambie unataka kuzeeka ovyo ovyo wewe.
Wewe unaenda gukora ovyo ovyo.
JCM hataki watu wanazeeka ovyo ovyo. Psalms 107 verse 1.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Nayo inasema hivi.
Inasemaje Zaburi?
Bwana kwa kuwa ni mwema.
Soma vizuri vile imeandikwa. Mshukuruni Mungu.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen.
Haleluya. Hebu teremka hapo chini.
Amen.
Kuna neno hapo.
Na waseme hivi.
Soma vile imeandikwa. Na waseme ehe.
Na waseme hivi.
Na waseme hivi.
Waliokombolewa na Bwana.
Waliokombolewa na Bwana.
Wale Waliowakomboa na mikono ya watesi.
Wale aliowakomboa mikononi mwa watesi. Haleluya.
Amen.
Anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika.
Hata wachia hapo. Shukrani.
Ngatho.
Cokeria ngatho Ngai tondũ Ngai witũ nĩ mwega.
Rudishieni Mungu wetu shukrani maana ni mwaminifu.
Ngai witũ nĩ mwega.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Rĩrĩa wakua ũndũ ũcio in a serious way,
Hĩndĩ ĩrĩa wakua ũndũ ũcio na njĩra nene,
tũmakania kuona guoko kwa Ngai.
Kwa hakika utaona mkono wa Mungu.
Mariugaga kũrĩa taharaga. Watasema kwani ule hasoti?
Mariugaga kũrĩa ataharaga.
Kwani ule mama asili yake ni gani?
Kaĩ thiri ya mũtumia ũrĩa nĩ ĩrĩkũ?
Hii kung'arang'ara,
Gũtherathera gũkũ, Thiri yake nĩ ĩrĩkũ?
hii siri yake ni gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna siri katika kushukuru.
Nĩ kũrĩ na thiri thutha wa gũcokia ngatho.
Kuna siri baada yako kumshukuru Mungu.
Nĩ kũrĩ na thiri thutha wa gũcokeria Ngai ngatho.
Baraka zako zitakuwa double double.
Irathimo ciaku nĩ ikuongerereka.
Itakuwa double double.
Nĩ ikuongerereka.
Tafakari wema wa Bwana.
Ta wĩcirie ũhoro wa wega ũcio wa Ngai.
Kutoka tuingie mwaka huu ni wangapi tumezika?
Kuma tũingĩre mwaka ũyũ nĩ igana tũthikĩte?
Ni wangapi tume wako hospitali wamekatalia kule juu ya bili?
Nĩ aigana maregeire thibitarĩ nĩ ũndũ wa mbia?
Lakini mimi na wewe Bwana ameturuhusu kuingia kwenye madhabahu yake.
No ithuĩ nawe Ngai nĩatwĩtĩkĩrĩtie tũke kĩgongona-inĩ gĩake.
Ngai wakwa nĩ wagĩrĩire.
Mungu wangu unastahili.
Unastahili Bwana.
Unastahili Yesu.
Unastahili Yesu.
Unastahili.
Oh God.
Thank you Father. Kwa kuwa Bwana umetutendea.
Moyo wa shukurani
Ngoro ĩyo ya ngatho
ni moyo wa Mungu.
Nĩ ngoro ya Ngai.
Moyo wa shukurani
Ngoro ĩyo ya ngatho Ngai nĩ amĩendete.
Mungu anapenda. Shukuru Mungu kwa hiyo kidogo amekupatia.
Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩu kĩnini akũhete.
Mshukuru Bwana kwa yale Mungu anaenda kufanya.
Mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa marĩa arathiĩ gwĩka.
Tunamshukuru Mungu siku ya leo.
Tũracokeria Ngai mũthenya ngatho mũthenya wa ũmũthĩ.
Miezi 7 amekuwa upande wetu.
Mĩeri 6 nĩ akoretwo mwena witũ.
Haijakuwa rahisi.
Gũtikoretwo gwĩ kũhũthũ.
Haijakuwa rahisi.
Gatikoretwo ya hũthũ.
Tazama mahali Mungu alikutoa ni mbali.
Tarora kũrĩa Ngai akũrutĩte nĩ kũraihu.
Mungu alinitoa chokora.
Ngai andutire chokora.
Mungu alinitoa kule.
Ngai andutire na kũu.
Ili siku moja kama ya leo nikuja nitangazie watu wa Mungu.
Nĩgetha mũthenya ũmwe ta wa ũmũthĩ Njũke ndangathĩre andũ a Ngai
There is God in heaven.
Atĩ nĩ kũrĩ Ngai.
Sio kwa nguvu zangu.
Ti ũndũ wa hinya wakwa.
Ningeliishi chokora hata nikiwa mzee.
Nĩingĩatũrire ndĩ chokora na ndĩ mũthuri.
Lakini Bwana aliniona mbele.
No Ngai nĩanyonire mbere.
Na akajua kuna destiny iko mbele yako.
Na akĩmenya nĩ kũrĩ na destiny ĩ mbere yaku.
Nimekuja kukuambia mtoto wa Mungu.
Ndoka gũkwĩra mwana wa Ngai.
Yeah, Mungu ako na haja nawe.
Ngai ena bata nawe.
Bwana hajachoka na wewe.
Ngai ndarĩ aranogio nĩwe.
Bwana anahitaji kukuinua.
Ngai nĩ arabatara gũkwambararia.
Bwana anahitaji kukuweka kiwango kingine.
Ngai nĩ arabatara gũtwara to another level.
Kile tu anataka ni moyo wa shukrani.
Kĩrĩa Ngai arenda nĩ ngoro ya gũcokia.
Ni moyo wa kumtambua ya kwamba yeye ni Bwana.
Nĩ Ngai ngoro ya kũmenya atĩ nĩ Ngai.
Ni moyo ambayo utakuwa kama wa Daudi.
Nĩ ngoro ĩrĩa ĩkũhana ya Daudi.
Wakati mashida yanapokuwa mingi, wakati anawekewa majaribu, anaambia Mungu, ninapenda nianguke kwa mikono yako.
Hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maingĩ, hĩndĩ ĩrĩa arerwo magerio, era Ngai, Kwenda kũgwa moko-inĩ maku.
Maana kwa mikono yako kuna huruma.
Nĩ tondũ moko-inĩ maku nĩ tha.
Daudi akamtambua Bwana.
Ngai akĩonania, Ngai akĩonania Kristo.
Daudi akamtambua Kristo. Daudi akamtambua Mungu.
Ngai akĩmenya Ngai.
Akaamua kuanguka mikononi mwake.
Akĩamua kũgwa moko-inĩ make.
Kanisa, nataka nikwambie, ni heri kwa mikono ya Mungu.
Kanitha ndĩrenda kwĩra, nĩ kaba moko-inĩ Nĩ kaba moko-inĩ ma Ngai.
Ni heri kwa mikono ya Mungu. Moko-inĩ ma Ngai gũtirĩ na ndwari, gũtirĩ na ikuũ, gũtirĩ matharau, gũtirĩ maũndũ macio mekagwo nĩ andũ acio matoĩ Ngai wao.
Mikononi mwa Mungu hakuna magonjwa, hakuna vifo, hakuna madharau, hakuna mambo yenye huwa Mambo ya Kwa Mungu ni kuzuri.
Kwa Ngai nĩ kwega. Werirĩrie, werirĩrie, reke ngoro yaku ĩgĩe na nyota ya kwĩrirĩria Ngai ũyũ Oka mũtũrĩre-inĩ waku, maũndũ nĩ magũcenjia.
Tamani, tamani, wacha roho yako ikuwe na kiu ya kutamani huyu Mungu. Akikuja kwa maisha yako, mambo yatabadilika.
Ngoro ya ngatho Gĩa tu na ngoro ya ngatho.
Roho wa shukrani. Kuwa na roho ya shukrani.
Aini arĩa marĩ na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ.
Waimbaji wenye wanaimba kwa haya madhabahu,
Inueni viwango vya kumshukuru Mungu.
Ambarariai
Inueni viwango, ambarariai iwango.
Gĩai na ũhoro wa kwambararia mawango cia gũcokeria Ngai
Nĩguo tũhote kũgĩa na kahinda
ndio tuweze kupata wakati
ga kũgĩa na the presence of God thĩinĩ wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai.
ya kupata neema ya Kwa haya nyimbo, hizi nyimbo za kushukuru, Kwa sababu huyu Mungu wetu ni Amen.
Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Rĩtwa rĩake ritũ rĩrogocwo. Twatuĩka andũ a gũcokia ngatho,
Tukikuwa watu wa kurudisha shukrani, Mambo yatakuwa yakibadilika.
maũndũ nĩ marĩcenjagia. Ndũkũng'eng'ana na maũndũ, maũndũ nĩ marĩcenjagia.
Hautang'ang'ana na mambo, Mambo yatabadilika Kwa sababu ni Mungu.
Nĩ tondũ nĩ Ngai. Haleluya.
Amen.
Salimia jirani kumwambie nitabadilisha.
Nĩngũcenjia.
Wĩra nĩngũcenjia Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
Nitabadilika. Amen.
Nĩngũcenjia.
Nitabadilika.
Mwathani agocwo.
Amen.
Reke tũvalue Ngai witũ.
Wacha tuvalue Mungu wetu.
Wacha tuvalue, reke twĩkĩre Ngai witũ value.
Wacha tuweke Mungu wetu maana, awe na maana.
Nĩkĩo ũgoka ũgĩũka kanitha wĩharagĩrĩrie wega.
Ukikuja kwa madhabahu jiandae vizuri.
Value your God.
Ũkĩnĩgetha ũvalue Ngai waku.
Mũndũ akũhe wĩra mũthenya wa Sunday.
Mtu akikupea kazi siku ya Jumapili,
Value Ngai waku.
Ĩtĩkĩra kuonania Ngai waku.
Tigana na roho wa mathoko.
Wacha na hiyo na roho ya masoko.
Thoko ĩgũtũra ĩthiĩte na mbere.
Soko itaishi kwenda.
Ũtanaciarwo yarĩ kuo.
Kabla hujazaliwa ilikuwa.
Na rĩu thaa ici wĩkuo ĩrĩ o kuo.
Na hata sasa hivi huko hivi.
Ona wakua ĩrĩ ũkũmĩtiga o hau.
Hata ukikufa utaiacha.
Value your God.
Value Ngai waku.
Value your God.
Gĩa na value na Ngai waku.
Ngai ndahana mũndũ.
Kwa sababu Mungu si kama mwanadamu.
Ngai ndahana mũndũ.
Mungu si kama mwanadamu.
Na tũtingĩiganania Ngai na mũndũ.
Na hatuwezi linganisha Mungu na mwanadamu.
Na nĩ wega tũgĩe na kahinda na Ngai.
Na ni vizuri tuwe na nafasi zetu na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Saa ngapi? Amen.
Amen.
Nafikiri tutakuwa na part 2. Unasikia kama nimegusia tu.
Ndĩraciria tugakorwo na part 2 no kũhutia ndahutia.
Tutakuwa na part 2 ya hiyo.
Na tukagĩa na part 2 yayo.
Nĩguo ndikamũcerithĩrie thoko cianyu.
Ndio nisiwacheleweshe kwa soko zenu.
Mũthiĩ mũgathũkũme.
Muende mkatafute pesa.
But ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ.
Lakini nataka niwaambie, Gĩai na kahinda na Ngai wanyu.
Value your God. Tiga gũkua Ngai o ũguo.
Wacha kubeba Mungu hivi hivi.
Na cũcũ wanyu.
Kama nyanya yako.
Kana mama guo.
Ama anko yako.
Ngai nĩ Ngai.
Mungu ni Mungu.
Nĩ akũmbire nĩguo mũgocage.
Alikuumba ili muabudu.
Nĩ akũmbire nĩguo mũthathaiye.
Alikuumba ili umpe sifa.
Nĩ akũmbire nĩguo mũcokagĩrie ngatho.
Alikuumba ili uwe ukimrudishia shukrani.
That's the purpose of God.
Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa Ngai.
Nĩkĩo wĩ hau ũcokerie Ngai ngatho.
Na ndio maana uko hapo ndio urudishie Mungu shukrani.
Let Kanisa la Rĩgĩrĩgĩrĩ, wacha tuwe serious in the kingdom of God.
Andũ a kanitha wa Rĩgĩrĩrai, reke tũkorwo twĩ serious gwetha ũthamaki wa Ngai.
Let us value our ministry.
Reke tũgĩe na value na kĩgongona gitũ.
Let us value your ibada yako inaitwa nini na Kizungu? Ibada inaitwa nini? Wasomi? No service. Ibada. Service. Ole mukamita. Enda Google. Value. Yeah.
Amen.
Bwana ni osho.
Amen.
No twakua Ngai ũguo ta kĩratathi.
Lakini tukibeba Mungu hivi kama karatasi, watu watakuwa wakimuona akikaa hivi.
Andũ marĩmuonaga hana ũguo. Na niĩ ndigũikara na andũ marakua Ngai ũguo.
Na mimi sitakaa na watu wenye wanabeba Mungu hivi.
Nitawahamisha.
Nĩngũmũthamia.
Mwathani agocwo. Pastor ako na uwezo wa kuhamisha.
Pastor ena hinya wa gũthamia.
Kama
Angĩkorwo ndũratĩĩa maguta, Nĩgũgũthamia.
atakuhamisha. Mwathani ya Jesu arogocwo.
Amen.
Let us value ibada zetu.
Reke tũgĩe na value na ibada citũ.
Tuache kuangalia Mungu time. Maybe saa 8 ndio roho alikuwa ashuke.
Tutige gũvalue mathaa tũvalue.
Ama saa 9. Na wewe unaangalia gĩthaa, unakanyagia waya.
We kazi yako ni kuangalia.
Yeye akora mũhunjia ũguo. Mwathani agocwo.
Amen. Na wende kũhoria macini.
Hello.
Amen.
Tuweke Mungu wetu value.
Tuhe tuige na hinya tũrauma naguo haha
Na hii nguvu tunatoka naye hapa ikupeleke in our generation.
Ĩgũtware generation-inĩ.
Ipeleke hizi nguvu zitembee mpaka kwa watoto wetu na huko nyuma.
Hinya ũyũ ũtware na ciana citũ nginya ciana hau thutha.
Ile maombi utaomba leo ifikie generation yako ya nne na hata ya tano hata ya nane,
Mahoya marĩa ũkũhoya ũmũthĩ ĩkinyĩre generation yaku ya kana na ona ya gatano,
kwa sababu kulipatikana mtu amesimama kwa pengo.
Nĩ tondũ nĩ kuonekanire mũndũ warũgamĩte ithenya.
Watoto wetu watamheshimu Mungu kwa sababu baba zao walisimama kwenye pengo.
Na ciana citũ nĩ igũtungatĩra Ngai Nĩ tondũ wa ithuĩ aciari ao nĩ
Hata kama
Arorathima rũciaro rwaku.
Mwathani agocwo.
Amen.
Wacha kwa kupatikana waimbaji watakayemheshimu Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kupatikane watu wa nguvu watakayemtii Mungu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kupatikane manabii na mitume watakayesimama wakati tutaondoka.
Amen. Amen.
Yes. Unasema kwa maneno inatimia.
Amen.
You are a bulldozer in the spiritual.
Ndĩna hinya thĩinĩ wa thĩ wa
Hiyo kitu nasema mpaka generation wangu watoto wasiwajui, lakini watapata sauti hii.
Amen.
Halo.
Amen.
Maana baba yao alisimama, babu yao. Siku hiyo ataniita babu yao na huko.
Babu Nĩaugire.
Alisema. Halo.
Amen.
Si maneno ya Yesu tunaisoma leo.
Ĩni.
Alisema miaka ngapi?
2000 iliyopita.
Maneno ya Daudi tunaisoma leo. Eh? Iliandikwa miaka gani?
2000 na kitu.
2000.
Naku.
More than a millions of years. Mamilioni ya miaka. Yes.
Mauga no aroka.
Yeah. Mwathani agocwo.
Aikara thĩ.
Mwathani agocwo. Let us value our God. Na ibada zetu zisikuwe za kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na mtoto wa JCM. Naongea na msichana wa JCM. Naongea na kijana wa JCM. Katika jina la Yesu. Nawaachilia nguvu za Bwana juu yenu. Katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za Bwana Yesu juu yenu. Katika jina la Yesu. Nyinyi mlio na roho na moyo wa shukrani. Bwana awaongezee neema. Bwana awaongezee utajiri. Mifuko yenu isiwahi kosa. Msiwahi kosa kitu ya kuja naye kwa nyumba ya Bwana. Katika jina la Yesu. Natangaza kibali cha Bwana. Popote mwingiapo, kuanzia leo mpate upenyo. Mpate upenyo katika jina la Yesu. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Kuregea turutete kũraihu. Nataka siku ya leo tusimame kila mtu na sadaka yake ya shukrani. In the name of Jesus. Niletee bahasha nikaweza kutoa kwa ajili ya familia yangu na nikaweza kutoa kwa sababu ya madhabahu ya Bwana. Ninaomba tu nipatiwe bahasha mbili, itakuwa ni baraka kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako sasa, tuko kwenye ibada, tukaweze kumalizia na tutaweza kubarikiwa kwa jina la Yesu. Wakati mwingi shukurani zako wacha zikawa kwa mikono yako, saa zingine simu, lakini kama kwa leo, lakini siku nyingine wacha shukurani zako usibebe kwa mikono yako, kwa sababu ni vizuri. Mungu atapokea sadaka hizi vile ilivyo, ikiwa dogo na ikiwa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Shika sadaka yako ya shukurani mbele za Bwana. Anything you have, hata kama ni nguo lete, hata kama ni kiatu lete, usimame hapa tukamtolee Bwana sadaka ya shukurani. In the mighty name of Jesus. Okay, we worship in the name of Jesus. Simama kwa miguu yako sasa, vile tulivyo, maybe haukuwa tayari, but I know that you apewe sifa kumwonyesha kwamba Mungu, nimekuona katika hali hii. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Bwana, Baba, mimi ninakuabudu. Oh, Baba, oh, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Yesu, Yesu, mimi ninakuabudu. Sema Yesu, Yesu, ninakuabudu.
mimi Oh, mbele zako
ninainama, ninakuabudu.
mimi Oh, mikono yangu oh, mimi Mbele zako, mbele zako oh, mimi
ninainua, ninakuabudu. ninainama, ninakuabudu.
Ah, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba, Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Sema Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu.
Yesu wangu, Mbele zako,
Zako ninainama, mimi ninakuabudu.
oh, Mikono yangu, Baba,
ninainua, mimi ninakuabudu.
Usema Bwana,
Bwana, mimi ninakuabudu.
Bwana, Sema Bwana. Thank you, Lord. Yes, Lord.
Mimi ninakuabudu.
Oh, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, katika jina la Yesu, umekuwa mwema kwangu miezi 7 tangia madhabahu haya yafunguliwe. Kuna wengi walitangulia hapa na wakaenda, walikaa miezi 3 ikashindikana. Baba, umenipatia miezi hizo, hakuja mambo hayajakuwa rahisi, lakini Bwana umekuwa pamoja nami. Sadaka yangu naomba ipokee, sadaka ya familia yangu ipokee. Fungua milango ya familia yangu, fungua milango ya jamii yangu, fungua milango ya watoto wangu. Oh, katika jina la Yesu, ninaomba maono niliyo nayo ukaitimiza Bwana, maono ya jamii na maono ya kanisa. Oh Bwana, ukanikumbuke leo. Oh, siku moja ukakumbuka siku ya leo, siku moja ukakumbuka kilio cha siku ya leo, ũkandirikana Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Ndahoya Ngai sadaka yakwa yamũkĩrwo moko-inĩ maku Mwathani, ũrotuĩka wa kũhingũra njĩra iria cihingĩtwo kũgerera sadaka ĩno Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Fungua milango ya kanisa, milango iliyofungwa, iliyofungwa na makuhani, ikafungwa na waganga, ikafungwa na washirikina kwa njia ya sadaka au kwa njia ya mdomo. Hii sadaka ikayeyusha hizo dhabihu zao, dhabihu za sirini. Hii dhabihu yangu ikayeyusha, ikaangusha hizo madhabahu zote. Oh, kwa jina la Yesu. Baba, nimetoa kwa moyo mkunjufu, nimetoa kwa moyo mmoja, nimetoa kwa mawazo mazuri, ni kwa sababu nahitaji ukatenda. Asante kwa yale umetenda na ni asante kwa yale utakayeenda kutenda. Tunakuinua kwa sababu ya ploti ya kanisa, tunakubariki kwa sababu ya mjengo mzuri, tunakuinua kwa sababu ya instrument tunaenda kukupatia. Asante kwa sababu ya shule ya kanisa hili, asante kwa sababu ya watoto wa kanisa hili, asante kwa washirika wote, kuanzia yule mkubwa hata yule mdogo. Hii sadaka ikasimama kwa niaba yao, ikasimama kuwatetea katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa Bwana, washirika wetu wafungukiwe na milango, washirika wetu wafungukiwe na milango. Tumefunga roho ya accident, roho ya kifo ya mapema kwa madhabahu ya JCM siku ya leo kwa jina la Yesu. Tumekataa kifo ya mapema, tumekataa magonjwa yasiyotokana na wewe katika jina la Yesu. Hii sadaka ikawalinda washirika, hii sadaka ikawatetea, hii sadaka ikawainue wale wako chini wakainuke tena, wale ambao wamefifia wakainuke tena kwa jina la Yesu. Inua sadaka yako inenee, nenea sadaka yako, nenea sadaka yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba mafuta, mafuta. Yes, Lord Jesus. Bwana Yesu uinuliwe, Bwana Yesu uinuliwe, Bwana Yesu uinuliwe. Oh, oh, uinuliwe, Bwana Yesu uinuliwe,
Bwana Yesu. Oh, weka Baba. Tembelee. Bwana Yesu, tutembelee. Bwana Yesu. Oh, Bwana Yesu. Uinuliwe. Bwana Yesu, uinuliwe. Bwana Yesu. Oh, uinuliwe kwa mioyo yetu, uinuliwe. Bwana Yesu. Thank you, Lord Jesus. Baba wa mbinguni, hii ni sadaka tunainua mbele zako. Kuna maneno tumeitaja, wacha hii sadaka ikabebe maneno hayo. Pokea hii sadaka ukiwa kiti chako cha enzi na ukafanya milango kufunguka. Tumeondoa mateso ya kanisa, tumeondoa kudunishwa, tumeondoa madharau katika jina la Yesu. Hii sadaka ifungue malango, ifungue utajiri wetu mahali hapo Orogere, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu tunaomba na kuamini. Wekelea sadaka yako hapo ya shukurani, hiyo ulio nayo katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, ni wewe Bwana naye tena cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atani. Kwa damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atani. Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kama sadaka yako ya shukrani iko kwa simu, ingia kwa simu yako, ingia kwa simu yako. In the name of Jesus.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ni salama. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake. Weka kwa 0792237467. Ndiye mwamba ni salama, ndiye. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, oh, ndiye. Thank you, Lord. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu Bwana.
Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante kwa wanao wametoa sadaka ya shukrani. Naomba ukawabariki, naomba ukawainue, naomba ukapanua mipaka, naomba ukawashindania. Yule anapitia vita kwa wakati huu, Bwana wapiganie na washindanie kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na heshima sana, kwa sababu umetenda. Wale ambao hawana leo, Baba ukawabariki siku nyingine. Pokea sifa na heshima kwa sababu umekuwa Bwana mwema na mwaminifu juu ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi ya shukurani sana. Makofi ya shukurani kwa Bwana. Hauwezi kukosa sadaka na kukosa makofi. Halo? Mwathani agocwo. Ndũngĩaga sadaka na weke? Kana ngemi, Mwathani agocwo. Piga Yesu shangwe na shukurani zote. Patia Bwana shukurani zako za moyo. Sema haleluya. Bwana awabariki sana. Tunaweza keti kwa dakika kidogo na itakuwa ni baraka sana kwa jina la Yesu. Amen. Tumemaliza ibada hiyo. Naomba hii ichukuliwe iwekwe kando, maana ni vizuri. Amen. Kando, kando. Mambo yako wapi? Amen. Kazi yako. So, nashukuru.